So mambo vipi watu wangu, nimetembelea daktari tena na nimekuja kuongea na daktari na nilikuwa nikasema acha niweke kamera so that mambo yenye atasema at least nikuwe mkuwe updated, ndio mambo isikuje ikalipuka huko nje mkashindwa mambo ilienda aje. Maana sisi tunasaidia watu na kazi yetu, vitu zetu zote tunaweka upembeni, yani tunaweka wazi, unaona sisi hatupendi kufanya vitu kwa giza. Ndio. Alafu uzuri wa daktari wangu pia ni mtu humble, na akasema haogopi kamera kwa sababu hadhuru mtu na hafanyi kitu mbaya. Angekuwa anaua watu angekuwa anasema msichukue kamera, unaona, kwa sababu angekuwa anafanya vitu za blood fucking ama vitu za maybe vitu mbaya mbaya labda za mashetani shetani hivi, ndio anasema tusionyeshe kamera. Lakini yeye ni mtu mzuri, anasema chochote, hata tukitaka kwenda wapi, hata tukitaka kuchukua nini, wewe zoom zoom kitu yoyote, as long as si kitu mbaya, as long as ni yeye, kwa sababu ako connected na vitu mzuri, maana yeye anatumia tu miti shamba. That's why nimeset camera. So nimekuja kuona daktari na nimekuja na story ya Madam Rose, na pia nimekuja mambo na Johncena kwa sababu kuna message alitumia Johncena, kwa sababu let's go in and tutaona vile iko. So daktari, nimekuja kwako na kitu ya kwanza nilikuwa nimekuja ku mambo na Johncena. Yeah, Johncena kuna ile shughuli hiyo mambo na Bella, ule msichana alikuwa amepotea. Kuna alikuwa amejitolea, like alikuwa amesema hiyo mzigo itakuwa wake, na pesa kidogo tukachanga kwa mtandao ikapatikana, tukakupatia, na kuna deni ambayo ilibaki. Unaona, kuna deni ambayo ilibaki na hiyo mzigo yote kwa msemo ni yake, na yeye mwenyewe ndiye alijitwika mzigo, na alikuwa ametuma akaniambia, tafadhali usikuwe na moyo mgumu, kwa sababu ni ukweli, ahadi ni deni. Alijiahidi atang'ang'ana, lakini wale marafiki zake wa online kwa wengine wamemfeli. Alijaribu tena kujaribu jana juzi, wapi, hakuna. Sasa ndio amesema acha kimbie kimbie aone kama akitafaulu, na akifaulu hawezi kuacha daktari. Hiyo ndio nimekujia tu tafadhali.
Naitwa Mr. Aleko.
Yes, daktari.
Umekaribishwa sana hapa tena. Nashukuru. So kuhusu mambo ya Bella, uliona matokeo?
Matokeo ilitokea Bella saa yako.
Wale walitenda hiyo kitendo wako wapi saa hii?
Ya waliotenda saizi tuna focus na afya yake, at least akuwe sawa, alafu hizo mambo zingine zote vitu zilizopotea na wahalifu wote tutafuatilia baadaye pia, lakini kwa sahii tunafuatilia kwanza afya yake, mambo ikuwe safi. Alafu pia Johncena ni kama ako na uoga uoga kidogo, maana ulimwambia inafaa changamke.
Cho, kuhusu hawa wateja wako, unajua wangapi wamenifail? Sasa Johncena ni namba 3. Tukianza na Madam Rose, Madam Rose ya?
Madam Rose.
Tukakuja kwa
Joyce Kariuki.
Joyce, tukakuja kwa Johncena namba 3.
John Cena.
So umeona kile kimefanyika kwa Madam Rose.
Ya Madam Rose lakini Madam Rose ni tofauti kwa sababu ye mwenyewe alisema na kiburi. Sasa hii ni kiburi imefanya imemfikia hapo, lakini kwa Johncena ni tofauti kwa sababu angekuwa naye angekuwa ashakupea daktari, si ati amekataa ama wewe mwenyewe uliona hali, ulikuwa hapo mwenyewe kabisa, uliyekuwa hapo.
Kazi mimi nafanya, lakini mnaona mnafanya mchezo na kazi yangu Mr. Aleko. So kitamramba. Naona kikimramba, hata kama nitampea muda, lakini naona kikimramba. Nikifanya mambo yangu kidogo tu kitamramba.
Unajua daktari, ni kuna vile ni kama tuelewani hapa daktari, si ati tunapingana ama labda na kukujia juu.
So nimekuelewa, nitampa muda, lakini sitakwambia ni muda gani, but ahadi ni deni. So mimi nikifanya kazi yangu, matokeo mmeona, na siku kuwa mbaya, nimeshughulikia Bella amepatikana na wale wakora Angalau afya yake si mbaya vile, ni ile matibabu tu kidogo, but ako sawa. So kuhusu Madam Joyce, Madam Rose na Johncena nimewapa muda. Nimewapa muda wajikakamue, waniletee 10% yangu mapema tu. Sitasema ni wiki moja ama ni mwezi moja ama ni nini, but mambo yangu na kuna siku yenye nitafanya mambo yangu na mtakuja kunilia baadaye. Hiyo ndio kazi yangu. Kama vile unajua daktari anaweza tengeneza ama aharibu. So itabidi ukimpata umchangamkie, umwambie tafadhali, tafadhali ona daktari mapema kabla hajakasirika. Achangamke mahali yake akimbie kimbie. Sina muda wa kumwambia maybe fanya hii, but ye mwenyewe anajua hadi ni deni. Kama alikuwa anachangisha mahali watu wamemfail, ajikakamue, hata kama ni kuuza nguo auze nguo aniletee ahadi yangu. Ya, hiyo ndio ombi langu tu mapema mapema. Sina mabaya sana kwa saa hii juu hata wakati natazama namna hii naona mambo mengi sana. Unaona kitu hapa? Hauoni kitu? Angalia vizuri, usiogope. Angalia tu vizuri hapo ndani vizuri. Hauoni kitu? Hauwezi ona, hata uangalie mpaka kesho huwezi ona. Hii ni mambo ya wataalamu tu. So kuna kitu nilikuwa nataka uone lakini huwezi ona. Maybe nikueleze.
Daktari unaweza penda ninieleze kwa maana hata one day pia mimi naweza, unajua saa hizi Kenya hakuna kazi, one day naweza amua pia, you know? Understand?
Hii inakamata wale watu wanaingia Illuminati. Kama unatazama hapa ndani, hii inahusu mambo ya Illuminati, wale watu wanatembea juu ya hewa. Unajua Illuminati ni watu wengine opposite sana. Kando na mali wako na uwezo wa kupotelea ama kutembea juu ya anga. Anaweza kuja asimama hapa juu kwa hewa hapa. Kama kuna mwingine nilikamata juzi, kuna mwenye nilikamata juzi alikuwa amesimama juu ya kanisa. Juu ya kanisa lakini ndani ya kanisa. Unajua mimi ni Mkristo.
Uliniambia, ulionyesha hata Bible.
Kanisa yenye naenda, imagine pastor ako pale na aoni, mimi naona mtu ndio huyo hapa. Aleko hii kitu hii ilitoka Brazil. Plus na hii mafuta. Naona hii mafuta nikiweka hapa na niweke namna hii. Kama niko kwa kanisa yenu, kama kuna mchawi ama nini anafanya mambo ya kujificha jificha, anaonekana. Nilikuwa nimebeba hii kabiro yangu hii. Hii mtambo ndugu yangu ukiniibia hii, we ni tajiri.
Na mtu yote anaweza tumia, hata mimi naweza tumia.
Huwezi tumia, inakuua. Hii ukibeba inakuua. Utajua unatumia aje. Hii toka Brazil pamoja na hii mafuta. So nikiwa kanisani pale napenda kutoa story yangu kidogo. At least ukikaa na mimi utajua mengi. Hata Chesinda nitakufunza jinsi ya kukaa na Chesinda kwa nyumba. So ay, usiogope. Nikiwa kwa kanisa, nilikuwa kwa kanisa tu nimeketi pale, nikaambia pastor, hebu kuja. Kuna kitu unaona pale? Nimebeba hii mtambo yangu hii. Ndani ya kanisa. Kuna jamaa amehangi kwa kanisa hapa bila nguo, ako uchi wa mnyama. Hai! Nikamwambia pastor, kati nilitoa hivi nikasungusha mara tatu. Jamaa akaramba chini ta. Bila nguo, mnyama. Akaomba msamaha akasema nisamee. Nisamee tafadhali, nisamee. Nikamwekelea hii, akajitambulisha, akaongea vile anatembea, mambo ambayo anafanya, anaambiwa anaweza tumwa hata tuseme Tanzania ama nchi yoyote, anaenda na 2 minutes. Wewe unaweza enda Tanzania na 2 minutes kutoka hapa. Huyo jamaa saa ameokoka na nimemuokoa.
Yeah,
Amejaribu kutoka Illuminati lakini hii ilimtoa huko. Ilimtoa huko.
Unaona kitu? Ile nilikuwa nazungumzia ndio hii. Kama unaona kitu umeona. Kuna kitu umeona? Aleko, mtambo ni mtambo. Nilikwambia hii ndugu yangu, hii kukaa na mimi utaona mambo mengi. Kuna kitu unaona? Unaona, umeona akiingia hapa? Ama umeshtukia tu ako hapa?
Wenyewe ndio huyu, ndio huyu.
Hawa ni watu wenye wako Illuminati sasa, ndio nakwambia, ndio nilikuwa nazungumzia. Umemuona? Akiingia huku muona, lakini umeshtukia tu ako hapa. Ama uliona?
Nimeona tu amesimama hapo.
So anahitaji usaidizi. Nimemfuatilia kwa muda lakini anahitaji usaidizi. Hujai kutana naye mahali? Utamuona leo maybe, lakini utamuona tu. Yale nilikuwa nazungumzia ndio hii.
Sina ubaya daktari.
Uko tayari?
Nimekuja kwa uzuri.
Uko tayari kupambana ama unanyenyekea?
Nimekuja kwa uzuri. Sijakuja kwa ubaya.
Nimeona
Ningependa sana kuzungumza na wewe.
nitakupa muda. Ongea tu. Ongea tu, nimekusikiza ndugu yangu. Niko tayari hata kukuokoa na nikusaidie zaidi.
Nahitaji usaidizi wako.
Nitakusaidia, lakini ukuwe tayari kabisa kwa kubadilika na kufuata ile ambayo tutazungumza.
Niko tayari kuzungumza nawe kwa lolote, ila nakuhakikishia sina ubaya.
Naona uko kwa hii dini mbaya ambayo uko Illuminati. Sijui kama ni mzuri ama ni mbaya, kama nimeongea ambayo utanisamehe.
Sisi hatuna chuki, mimi na wewe. Nimekuja tusaidiane. Zaidi, nataka unisaidie. Nahitaji watu ili niweze kutoka na kusikuwe na madhara yoyote wala maafa kwa mtu yoyote.
Ndugu yangu, umesema unahitaji usaidizi wangu kabisa na unajitolea. Nitakupa chance unifafanulie kidogo vile unafanya hii kazi yako na vile unatembea na vile umeng'ang'ana kutoka, imeshindikana. Haya
Usemavyo ni kweli.
kabisa, nimeona mambo yako. Ulikuja hapo ukanitafuta lakini hukunipata, ulipata mdogo wangu.
Ndiyo, nilikuja nikakukosa. Na ndio sababu leo niliposikia ukizungumza kunihusu, nikajileta mwenyewe. Nimekuja ili tuzungumze nawe kama nilivyokuambia.
Daktari before aendelee, huyu ndio mwenye amenitokezeanga huyu. Lakini ni kwa kamera namuona, lakini physical simuoni, lakini leo mara ya kwanza nimemuona sasa physical.
Amekuwa akikutokezea kwa ndoto.
Si kwa ndoto, nikishoot video anakuja kwa video na simuoni, lakini nikienda kuangalia hiyo video namuona. Ama mimi namuona, watu wengine wamuoni. Ama mimi simuoni, watu wengine wanamuona. Lakini vile amekuja hapa nimemuona sasa.
Na vile wakati nilikuonyesha hii nini hukumuona hapa ndani? Kuna kitu nilikuonyesha lakini hukushikanisha. Nilikuwa namaanisha kuna kitu inakuja hapa saa hii. Na hii sio kitu, mtu. Pole tafadhali. As.
Sina shida nawe daktari. Najua wewe ni mtu wa maana na unasaidia sana.
Mimi niko na uwezo lakini uwezo wangu hauna manufaa sana kwa sasa, kwa sababu umejaribu kutoka lakini si rahisi vile ndugu yangu vile unafikiria.
Ndiyo najua, ndio sababu natafuta watu.
Nimeona umeitisha watu 16 ili ndio lazima uingize watu 16 ndio uweze kutoka huko ukiwa salama na mali yako isichukuliwe.
Ndiyo. Kweli kweli.
Umeambiwa kitu kama hiyo?
Usemavyo ni kweli.
Watu 16, watu 16 ndugu yangu ndio unahitaji kuingiza huko. 16 people. Ni kweli?
Ndiyo. Nahitaji watu 16, bado sijawapata.
Umepata watu?
Na utawapata.
Ndio sababu niko hapa.
Lazima uingize hao watu huko. Hiyo ni kibarua kwako ndugu yangu. Lazima ufuate masharti yao juu mimi sitakusaidia kwa sasa. Wewe utafuata masharti yao uwaingize ili uweze kuwa salama. Na ukishaingiza hao watu ukuje nikusaidie. Juu Kenya hii ama dunia hii kuna wale wenye wako na tamaa huko nje, wanahitaji pesa, wanahitaji msaada. Wakisikia wanataka kuna chances ya watu 16 kuingia huko, watakimbia mbio. Hata niko sure utatafutwa usiku na mchana. Hata mimi mwenyewe kuna wakati nilisota kabisa. Aleko, kama unakumbuka, wakati nilimaliza masomo yangu nikaanza kutafuta kibarua nikakosa. Nikajiuliza siku ingine, hii Illuminati inakuanga wapi? Ndugu yangu, ningekutana na wewe wakati ile ungeniingiza huko, ningekuja mbio kabisa. So niko sure hiyo chances watu watapata. Kuna wale wakumbafu huko nje utawapata, wataingia huko. So nimeona kuna watu ambao utapata wale wakumbafu watakufuata waingize huko. Kuna wanawake wazuri warembo watakufuata, watakusmailia, ndugu yangu unakula namna gani, waingize huko, watakimbia. Kuna mandugu wazuri hapo nje wako na nguvu, wanaweza tafuta kibarua wafanye, lakini wanataka kufanya hii kazi.
Wote nawakaribisha.
Mtafanya, mtashirikiana, utawaingiza huko, lakini wewe utakuwa salama.
Nitashukuru daktari, nitakutafuta.
Utawawacha huko, ukuja usaidike, nikusaidie, ufanyie Mungu kazi. Najua hii mafuta ndugu yangu, hata kama uko huko mko na nguvu, lakini unaona hii inakumaliza. Jana nimekueleza, jana kuna mtu nimekamata mtu wenu huko kanisani akiwa uchi wa mnyama, amehangi ndani ya kanisa. Sasa anafanyia Mungu kazi. Ndugu yangu, uache ujinga,
Sawa daktari, sijakuja kwa ubaya.
uache ujinga kabisa, ukuje nikusaidie, ukuje nikusaidie. Kama kuna mtu atakufuata, mimi sitazuia, sitakuwa pale, but ukuje nikusaidie. Juu hata mko wengi, hata kama si wewe utawaingiza, kuna yule atawaingiza. Ama nimeona
Umesema tu ukweli daktari.
Kama si unaweza kuzuia huyu asiwaingize, si niko na nguvu. Lakini si kuna wengine.
Kuna wengine si mmoja.
Si watakutana huko nje, hata kuna wengine hapa nje watu wote. Shida kuwajua ndio ngumu, lakini mimi nawaona. Mimi nawaona kabisa ndugu yangu. So ndugu yangu, sijaribu kuingiza watu. Mtu akikukujia ama ukitumwa, ukipewa instruction waambie mimi hiyo kazi sifanyi.
Daktari,
Mali, unataka mali ama ufanyie Mungu kazi?
daktari, daktari, nimekuja kwa uzuri na nimekuja kutafuta usaidizi wako. Nisipopeana watu 16 mwenyewe nitaangamia, mali yote nitapoteza, sitakuwa na chochote. Nahitaji watu 16. Wakishajiunga nitakuwa mtu huru. Tutafanya kazi pamoja.
Utafanya kazi na nani?
Daktari, nitafanya kazi pamoja na wewe.
Kufanya nini? Kuingiza watu huko?
Nikishapata 16 nitakuwa huru. Tutafanya kazi pamoja. Natumai unanielewa.
Hiyo biashara hapa, ukiingia hapa, hiyo biashara hairuhusiwi. Mimi hapa, mimi ni mtu wa kanisa, siwezi fanya kazi mara mbili. So hiyo ni kibarua yako, na mimi kama uko tayari nikusaidie, nitakusaidia.
Daktari,
Lakini mambo ya kuingiza watu mimi hapa, Aleko, unanipata vizuri?
Nimekupata. Mimi nimejionea tu hata nafasi nilikuwa nimeenda.
Na kuanga na masharti yangu na ni kali sana. Masharti ni kali ukiingia hapa.
naomba tusaidiane daktari.
Sawa sawa. Jitetee mara ya mwisho ndugu yangu.
Naomba tusaidiane. Sijakuja kwa ubaya daktari. Ambayo ulimuona namtambua.
Naona hiyo sign. Hii sign ni hatari.
Ila nakuomba kitu kimoja.
Ni hatari hiyo.
Usinione mbaya. Sina ubaya.
Sasa unaweza jieleza kazi yako unaifanya namna gani kabla sijajua vile nitakusaidia.
Unaoperatia kazi yako wapi? Ama unapatikana wapi? Ama watu utawaingiza aje? Nione vile nitakusaidia.
Mwenyewe nitawaingiza, nitawapa namba.
Utapata.
Ukitafuta hiyo namba itakupeleka hadi kwenye temple. Utaweza kushughulikiwa na kusaidiwa ukajiunga. Lakini mimi ndio utakayepitia kwangu ili uweze kusaidika.
So masharti ni kwamba lazima uingize watu 16 ndio uweze kutoka huko.
Nisipowaingiza sitawahi toka, milele nitaishi na wao.
Lakini unadanganywa ndugu yangu. Illuminati kutoka si rahisi vile. Hao watu 16 utawapeleka huko, utawaintroduce huko na bado utafuatwa, unaweza malizwa. Ule utaingiza watu 15, ule mtu wa 16 wa mwisho, ukiingiza huyo mtu, hiyo siku usilale kwa nyumba kama utafaulu kuwaingiza. Ukiingiza watu 15, mtu wa mwisho ukimuingiza hiyo siku usilale kwa nyumba, kimbia mpaka hapa nikupate umesimama hapa.
Sawa daktari, nitakuja.
Nione vile nitakusaidia. Nitakusaidia.
Nakujua daktari, na nakuamini, ndio sababu niko hapa kukutafuta.
Haya.
Ila na jambo moja ningependa kukuambia. Samahani.
Sema, sema, sema.
Nilipokuja wakati hapo mara ya kwanza nilimpata mdogo wako, lakini hatukuelewana.
Hakumuelewana daktari. Unaona vile alikuja siku ya kwanza, mimi ndio nilimleta kwa sababu bado tulikuwa marafiki. Alikuwa rafiki yangu, lakini sasa mimi nilimkataa. Nilimkataa, nikamblock, nikafanya kila kitu wakati niligundua kwa Illuminati. Nilimleta hapa asaidiwe na wewe, kukuja akapata mdogo wako akaanza kumtest nguvu zako, kutest nguvu zake na za kupimana nguvu. Kuanzia siku ndo nikamblock. Nikamblock kabisa. Nilimblock. So, mimi sitaki, siwezi ingia Illuminati. Na vile amekuwa akiniwinda kabisa. Ananiwinda, ananitokezea kwa mavitu mingi. Alikuwa anakuja usiku mpaka usiku, simuoni, ananinyang'anya blanketi, ananifanyia vitu mbaya mbaya.
Hadi hapo tosha.
Sasa tosha, mimi na si mimi nasa niko kwa daktari.
Hapa nguvu yako, ndugu yako hapa nguvu yenye uko nayo ni kidogo. Hii na hii kamba inaweza kukumaliza saa hii.
Hapa niko kwa daktari bana, hawezi fanya kitu bana.
Nikumalize, nimumalize.
Hapana, daktari wewe si mtu wa kuua.
Nimumalize.
Mwachana na yeye.
Daktari, nimekuja kwa uzuri, sitakuogopa.
Nikumalize ndugu yangu. Acha nimumalize.
Nimekuja kwa uzuri.
Daktari mwache tu.
Jacinta. Jacinta. Kaa chini ndugu yangu. Nataka nikusaidie. Sikumalizi, nataka nikusaidie. Jacinta. Jacinta. Sawa sawa ndugu yangu. Tulia chini, tulia chini nikusaidie.
Ameenda, ameenda. Ameenda, ameenda, ametoroka.
Huyu angeisha hapa. Sawa sawa. Good. So haya ndio nakwambia Kenya hii tunapitia. Tunapitia mambo mengi. Hii kazi ni ngumu, ni changamoto. Changamoto kabisa. Hawezi kuwa hapa. Hapa ni moto. Hapa ni moto kabisa. Moto ya kuotea mbali. So huyu akirudi hapa inafaa malizwe. Na niko na mzuia, hakuna mtu ataingiza huko.
Alikuwa rafiki yangu. Unajua kijana vile anakuja mara ya kwanza alikuwa rafiki yangu kabisa.
Hakuna mtu ataingiza. Hii mafuta itoka Brazil na inafanya mambo hii ndiyo inashika watu. Kama mtu anataka kuingiza huko nini nini, hii mafuta utabeba utaenda nayo hii. Hii unaweka kwa nyumba itasaidia wewe.
Nichukue?
Hii beba, beba enda nayo, niko na ingine. Hii utaenda nayo ndugu yangu, itakusaidia, unafanya kazi mzuri. So wewe umesaidika, yeye mahali anaenda Kama atafaulu kuingiza mia, si unaona angesaidika hapa saa hii, lakini ameponyo.
Ametoroka.
Kama atafaulu kuingiza mimi sitakuwa huko, lakini mimi niko tayari kusaidia. Yule anataka kuingia huko, mimi siko huko, but niko tayari kusaidia.
Nimeshukuru, nimeshukuru. Alafu before niende sasa, mambo na Johncena umesema aje?
Johncena na Joyce nimewapa muda juu nimeona ni watu wazuri, wanafanya kazi nzuri. Nimemsoma by the way, I like those people. Si kama Madam Joyce.
Madam Rose.
Rose na Johncena nimewapa muda, wanitafutie tu 10% yangu na mambo itakuwa sawa.
Sawa sawa.
Waambie wachikakamue, wanafanya kazi nzuri by the way. Napenda sana, nimependezwa na kazi ya. Ni mkosi ya hiyo mtu ametoka hapa. Mimi haendi mahali. Haendi mahali.
Nimeshukuru, nimeshukuru daktari.
So
Sawa, mimi nimeshukuru sana, nitaendelea kukutembelea. Nitaendelea kukuja mara kwa mara, muda kwa muda, nitakuja.
Sawa, wewe safiri salama. Hiyo mapepo nimeiondoa kabisa. Ipite mbali.
Mbali kabisa.
Sawa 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 sawa.
Thanks, thanks, thanks.
Safari njema. Tuendelee kuonana. By the way, namba yangu tafadhali usipatiane. Kuna wale wakumbafu kabisa, mbele wakumbafu.
Watu wa blood fucking.
Blood fucking. Wahitaji usaidizi. Wanahitaji lakini kama hawahitaji. Namba mimi mwenyewe niko na wateja watakuja tu. Yule anataka usaidizi kwanza, unless umchunguze vizuri. Vile umeita hao kina Blood fucking hao.
Blood fucking.
Wapite mbali sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Shukuru.